Tukapige kura asubuhi na mapema, tufike vituoni tukapige kura jamaa, ila tupange foreni. Usisahau na stashahada mkononi, uhakiki lazima kufika pondani. Kupiga kura ni haki yako, kumbuka jame, kwa maendeleo ya nchi yako tusirudi nyuma. Haki yako. Mwambieni baba, mwambieni mama, mwambie vijana tukapige kura, tukapige kura.
Kama tunavyojua, Zanzibar inakabiliwa na zoezi la uchaguzi linalotarajiwa kufanyika tarehe 28 pamoja na utangulizi wake wa tarehe 27 kwa kura mapema. Siku ya leo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeweka wazi au hadharani daftari la kudumu la wapiga kura kwa sababu ya wale wote ambao wameandikishwa ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura waweze kujiona na kujua vituo vyao vya kuja kupiga kura siku itakapofika. Zoezi hili linafanyika kwa maeneo yote ya uchaguzi. Tuna maeneo 407 Unguja na Pemba, na kiujumla katika maeneo yote yamebandikwa madaftari ya kudumu ya wapiga kura kama hivi ilivyo kwa mujibu wa kituo husika. Idadi kamili iliyoandikishwa kwa wapiga kura wote 566,352. Hiyo ndio idadi ambayo ipo katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Na sisi Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ndio tuliofanya hili zoezi. Hakuna taasisi nyingine yoyote ambayo yenye mamlaka ya kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo daftari la kwetu au watu tulioandikisha tumewaandikisha kwa mujibu wa sheria na wamo ndani ya daftari. Sisi Tume ya Uchaguzi, hili ndio daftari letu na hili ndio ambalo tumelibandika katika vituo vyote vya Unguja na Pemba. Zoezi hili lililokuwepo hapa ni kwa ajili ya kuja kujiona kila mpiga kura aliyejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi ambalo lilikuwa laki malalamiko, lile tulilo display kipindi cha uandikishaji. Lile pindi umeandikishwa hujajiona ndo unaleta claiming zako. Lakini kwa sasa hii orodha iliyokuwepo, hili daftari lililokuwepo hapa ndo wale wote ambao wanapaswa kuja kupiga kura katika kituo cha kupiga kura. Na matarajio yetu hakuna atakayekosekana aliyekuja kujiandikisha na kuhakiki katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tuna imani kubwa kwamba wote waliohakiki na wote walioandikisha watakuwemo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa kama nilivyosema, zoezi la kwanza lilofanyika la kuweka display kama hili, hilo ndo lilikuwa unapaswa kama mwananchi kuleta changamoto zako, kama jina limekosewa, kama taarifa zako hazipo, pale ndo ulipaswa kuja kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini kwa sasa kiujumla, wananchi waje wajiangalie katika vituo vyote hivi 407 kwa ajili ya kujijua wapi atapiga kura. Lakini sambamba na hilo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeweka namba maalum nyota 152 nyota 29 alama ya reli kwa wale wote ambao hawana muda wa kuja kujitizama kupitia kwa hiyo simu, kwa simu za mkononi Zantel, basi wanaweza wakaweka hizo namba na kuingiza nambari zao za kitambulisho cha mpiga kura na atajijua kituo gani anapaswa kwenda kupiga kura. Na mfumo huo umewekea mpaka kile kituo kitakwambia kituo namba 5 ndio utakwenda kujikuta jina lako lipo na utaweza kupiga kura yako. Tunatarajia kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mara ya kwanza itaendesha zoezi la upigaji wa kura mapema kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018. Kama unavyoona orodha ile kule, ili daftari ambalo lina picha, lakini kuna orodha zile kule ambazo zimebandikwa hadi sasa kila kituo nazo zimeshabandikwa, lakini idadi hii inapaswa kutolewa kituo hadi kituo. Kwa hiyo vyema tupite katika ofisi za wilaya na tupite katika ofisi zetu za uchaguzi katika ngazi ya majimbo kuweza kupata takwimu au namba sahihi ya kituo kwa kituo, labda kuna idadi ya namba ngapi. Display hii mpaka siku ya uchaguzi, na utaona kwamba kwa mujibu wa sheria kifungu namba 39 cha uchaguzi, sheria namba 4 mwaka 2018 inatutaka Tume ya Uchaguzi kulibandika hili siku 7 kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna siku 7 hizi. Hili kuashiria vipi? Tunaashiria kwamba sasa uchaguzi wakati wake umefika. Kwa maana hiyo, hii ni hatua ya mwisho ili kuweza kujijua mpiga kura na kujua kituo chako kwa ajili ya kuja kutekeleza zoezi lako la upigaji kura. Mtakuwa mashahidi, ndugu waandishi wa habari na watu wengineo, kwamba kwa mara ya kwanza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilikuwa ni taasisi ya kwanza kutoa daftari la kudumu kwa vyama vya siasa vyote ambavyo vimeshiriki katika uchaguzi. Lakini kuna matumizi mabaya ya soft copy ya taarifa za mpiga kura ambapo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 yamezuia matumizi ya daftari yawe kwa ajili ya uchaguzi tu.
Na daftari hilo litatunzwa katika maeneo matatu makuu: makao makuu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ofisi ndogo Pemba na ofisi zetu za wilaya na si kwingineko. Na hizi ambazo kinachofuata katika hatua mwisho wakati wa uchaguzi wenyewe litabandikwa kama hivi kwa muda wa siku 7 katika chaguzi yote, iwe chaguzi kubwa au iwe chaguzi ndogo. Hiyo ndo sheria inavyotaka. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye labda atasema tumekeuka sheria. Tulichokifanya, tulichokitekeleza ni matakwa ya sheria kwamba daftari linapaswa kutunzwa katika maeneo mawili matatu tu ambayo hayo nimekusha yataja. Kwa hiyo wito wangu kwa vyama vya siasa na wafahamu kwamba hili daftari lipo kwa matumizi ya mpiga kura tu. Na pia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kwenda mbele zaidi zimechapisha kopi 17 kwa kila chama cha siasa katika kituo aloweka wakala, itampa kopi ya daftari kwa ajili ya kujiridhisha, kwa sababu wakala lengo lake kuu ni kugundua udanganyifu katika kituo. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kupitia serikali, bajeti ya serikali imeharamia kwa makusudi kuchapisha kopi zote za vyama vya siasa, na hii pia tumepunguza harama kwa vyama vya siasa kuprinti madaftari ambayo baada ya kuwapa soft copy pia wanakuta unafika wakati vingine vina printi vingine haviprinti. Sasa vyama vyote tumeviwekea kopi katika vituo, kama wakala basi kopi yake akifika ya daftari ipo kwa ajili ya kugundua udanganyifu. Atapewa wakati wa kafika pale kituoni kama ni tools ya kuweza kufanyia kazi wakati wa utekelezaji, kama anavyopewa mkuu wa kituo pale kituoni, na yeye atapewa katika minajili hiyo. Kwa hiyo atapatiwa kwa ajili ya kutumia kama nyenzo ya kituo cha kupigia kura. Wale ambao wametajwa kwa mujibu wa sheria ya kifungu namba 82 mabano 1 mabano 2 kimeelekeza kwamba watu maalum ambao hao wametajwa kwa makundi yao mawili makuu: watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ikiwa Tume ya Uchaguzi, maafisa pamoja na wale POs katika vituo mbalimbali vya usajili, lakini wale wote ambao wanahusika na swala la ulinzi na usalama katika vituo vyote vya kupigia kura. Kwa hiyo hao ndo ambao wametajwa kisheria na hao ndo watahusika na si mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mwananchi yoyote kama amepata wito kutoka katika eneo lolote, wito sahihi ni huu ambao unatolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwamba wale wote waliotajwa kwa mujibu wa sheria ndio wanapaswa kufika katika kituo cha kupiga kura tarehe 27 na si vinginevyo. Yoyote ambaye anakuja ambaye hayumo katika orodha ile ambayo imebandikwa na itakuwepo katika kituo, huyo ametenda kosa kwa mujibu wa sheria na taratibu za kisheria zitahusika. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, mgombea yote baada ya kumaliza masaa 48 ya uteuzi hana ruhusa ya kujitoa, otherwise awe amefariki. Kinyume na hapo, huyo atakuwa ni mgombea hadi siku ya mwisho na kura zake kama zitapigwa basi zitahesabiwa. Kwa mujibu wa sheria, siku 3 baada ya uchaguzi yanapaswa kutangazwa matokeo ya urais. Kwa maana hiyo tuna masaa kwa mujibu wa sheria yale ambayo yametajwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi tutakuwa ndani ya masaa ambayo yametajwa kwa mujibu wa sheria, na matokeo ya urais yatatangazwa na Tume ya Uchaguzi peke yake na si taasisi nyingine yoyote. Ni kosa kwa mujibu wa sheria mtu au chombo chochote kutangaza matokeo kabla ya kutangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Baada ya kumaliza kuhesabiwa katika vituo, yatabandikwa matokeo kwa kila kituo kimoja kimoja. Hiyo utaratibu bado tunaenda nao na tume imeridhia kwamba tutabandika kituo kwa kituo na kopi moja moja vitapewa vile vyama vilivyoshiriki katika eneo. Mjumuishaji ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo ni vyema tangazo lolote linalohusiana na matokeo ya urais ni mwenyewe Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kupitia mwenyekiti wake na si taasisi wala chombo chochote kilichopewa mamlaka hayo. Kwa hiyo wito wangu hata waandishi wa habari tuepuke katika swala hili la kutangaza matokeo kabla ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kutangaza, kwa sababu lazima yale matokeo yao yamekuwa verified. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi ndio pekee ambayo mwenye uwezo wa kuverify haya matokeo ambayo yameletwa kule. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba wewe ukatangaza pale, pengine kukatokea changamoto katika ku minus au ku plus. Tume ya Uchaguzi ikiweka sawa, unaweza ukaleta tatizo katika hilo. Kwa hiyo wito wangu tusitangaze matokeo ya urais hadi pale mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar atakapotangaza matokeo ya urais. Wito wangu kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatumia fursa yao ya kuja kuangalia taarifa zao katika hizi bodi mbalimbali, katika vituo mbalimbali vilivyowekwa, kwa lengo tu ili asipate usumbufu siku ambayo anapaswa kuja kupiga kura yake.
Tukapige kura asubuhi na mapema, tufike vituoni tukapige kura jamaa, ila tupange foreni. Usisahau na stashahada mkononi, uhakiki lazima.
Kufika pondani. Kupiga kura ni haki yako, kumbuka jame, kwa maendeleo ya nchi yako tusirudi nyuma.